Kilifi waxaa laga cabanayaa qolo tuugo ah, islamarkaasina dadka dhaca. Gaangiskan ku soo batay Kilifi ayaa waxa ay sheegayaan shacabka iyo weliba mas-uuliyiintaba in loo baahan yahay in laamaha ammaanka ee dalkani, gaar ahaan ismaamulka Kilifi ka howlgala, inay ka hortagaan, islamarkaasina si cad gacanta ay ugu dhigaan dembiyada foosha xun ee ay geystaan qolada tuugada ee qowlaysatada iyaga halkaasi ku dhibaateeya shacabka ismaamulkaasi.
Majina naitwa Tsuma Kodi. Mimi ni mkazi wa hapa Kanamai Mabambani. Tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Niaba ya kuita huu mkutano pahali hapa siku hii ya leo ni kwa sababu ya maonevu ambayo yanapitia hapa kijijini. Tumeteseka muda mrefu, na viongozi huwa wanakuja wanataka kura, tunawapatia kura, lakini hakuna msaada wowote ambao tunapata kwa wale viongozi. Nikisema hivyo, hakuna msaada ambao tunapata. Nafikiri tulikuwa tuna mzozo wa shamba mwaka wa 2015. Mzozo ule wa shamba, yule bwana alitumia nguvu zaidi kwa sababu ni bwenyenye ambaye shamba alikuwa ameiuza, amepata pesa. Huyu bwana alitumia zile pesa kutumia polisi vibaya. Watu karibu kijijini wote, wamama kwa vijana, wamama na watoto wote tulipelekwa Shimo la Tewa. Watu wamefungwa Shimo la Tewa na kila mtu alipigwa bondi milioni 1. Watu walifungwa wasiopungua zaidi ya watu 30. Kesi ile iliendelea, kina mama wakiwa korokoroni, vijana wakiwa korokoroni, kwa kila mtu ilikuwa bondi kutoka ni milioni 1. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza raise hiyo pesa ya kutoka pale kotini. So wengi walibaki Shimo la Tewa mpaka mwaka mmoja ukiisha. Ilipoisha mwaka mmoja, jaji akijua shida hawa watu si majambazi, shida hawa watu si wakora, shida hawa watu ni mzozo wa shamba. Jaji yule wa Shanzu Law Court alikuwa madam wetu. Afadhali watu uwe sote wajua hakuna mtu, ndio sasa kama ni kuchukua hilo.
Niwe mfupi, eh? Okay, my name is Stephen Baya. Mimi, I'm a resident of Kanamai Mabambani. And the injustice that has happened here for the last 20 years, that has been done by the John Kimogut and his family, Abel Kulei, Koriri Joshua. This family have put these families in fear. People have been beaten, people have been jailed, people have been put in prison for doing nothing. Just surrounding the village, picking people, throwing them in Shimo la Tewa, just because they are after their land. The land, I know John Kimogut and your father have a piece of land, but you did not buy 150, 70, 200 acres. You bought only 26 acres. That is right in the land records. It's clear. It is there. The papers are telling us every day that you bought 26 and it cannot be changed, even you go anywhere on earth. These were saints who are standing behind here. These are my fathers, my elders. They are telling the truth every day. They were beaten in 1960s, 70s, 80s. Until now we are dying also because of the same story. Our brothers Moses, Saidi, Muembe, all hijacked, killed 2019. In 1 week, the mother is struggling with pressure, nobody to find food for her. This is unfair. So we just ask, we ask the administration, please intervene. I know this report is in the larger offices, even the DCI, it's there. They know what is happening at Mabambani Kanamai. A woman lost 4 children in 1 week. She's dying and nobody's helping. And you guys are running around telling us I'm SMS, Victor, Gogo Maganda doing nothing. You are running around. You are running with Abel Kulei Kipto, who is eating the families here with money, blood money taken from the land of these people. That's unfair. Who is going to rescue these families? Over thousands of people are dying.